Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chako hewani ni kilimo, na hii ni DMendTV. Tuweze kufahamu kilimo cha matango kiundani zaidi, namna gani unaweza ukapata soko, namna gani unaweza ukafanya kilimo hichi cha matunda ambayo yanajulikana kama vile matango. Matango mara nyingi yamekuwa yakitumika katika mambo tofauti tofauti, hasa zaidi kama matunda, na yanatumika kuweza kulika kwa kutumia chumvi, lakini pia yamekuwa yakitumika katika maeneo tofauti kama saladi, ama tunasema vitu ambavyo vinaweza vikachanganywa na vitu vingine kuweza kupata aina fulani hivi ya mchanganyiko ambao unaweza ukatumika kuweza kulia chakula ama kama vile kiburudisho cha chakula. Lakini licha hivyo, zao hili ni moja kati ya mazao ambayo yanatumika zaidi kibiashara na ni moja kati ya mazao yenye faida kubwa, hasa kwa mkulima ambaye atajikita ama ataonyesha bidii katika zao hili la matango. Tukizungumzia kwa upande wa soko, matango ni moja kati ya zao ambalo lina masoko ama tunasema soko lake ni kubwa kwa sababu ni zao lenye kufahamika sana, lakini pia maeneo mengi sana limekuwa likiuzwa hasa katika magenge tofauti tofauti na sehemu ambazo ni maalum kwa ajili ya kuweza kuuza chakula pamoja na supermarket ambazo zinaambatana na viungo mbalimbali vya chakula. Na ukijikita katika zao hili la matango ni kwamba kwa hekari moja unaweza ukavuna hadi kilo 7,000 ambazo zinakuwa ni kama faida ya zao hili. Na kwa sababu zao hili huwa linauzika pengine kwa rejareja ama kwa jumla, hivyo unaweza ukauza kwa kilo ama unaweza ukauza kwa tango moja moja ama tunasema kwa tunda moja moja, ambalo kimsingi inategemea na maeneo. Kuna maeneo mengine huanzia shilingi 300, lakini pia kuna maeneo mengine tango moja huenda hadi shilingi 1000, kuna maeneo mengine huwa shilingi 500, maeneo mengine 700 hadi 800. Kwa hiyo huwa inategemea na maeneo ambayo kimsingi utakuwepo na soko limekaaje, lakini pia hii hutegemea na upatikanaji wake ama msimu ambao kimsingi matunda haya huwa yanapatikana. Kwa hiyo unaweza ukapiga faida kubwa sana katika zao hili la tunda hili la matango. Kikubwa ni wewe tu kuweza kuwekeza jitihada ama kujituma katika hali ya kuweza kuongeza bidii katika zao hili. Tuweze kuangalia hali ya hewa ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya tunda hili ambalo linajulikana kama vile matango ama zao hili. Kwa kuanzia na joto, joto linatakiwa liweze kuwa la wastani lisilopungua kiasi cha centigrades 18 hadi centigrades 24. Hizi zinafaa sana kwa ajili ya kilimo hichi cha tango kwa sababu ni moja kati ya joto la wastani kabisa linaloweza kukuza ama tunasema kumeesha vizuri zao letu. Lakini pia kwa upande wa mvua, mvua zinahitajika ni za wastani sana, inaweza ikawa ni mililita 100 hadi 1500. Hizi zinafaa sana kwa ajili ya kuanzia kilimo hichi cha zao hili la tango. Tukihamia kwenye upande wa udongo, udongo ambao unastahili ni udongo ambao una pH kuanzia 6.5 hadi 7.5. Huu unafaa kabisa kuweza kutumia kwa kilimo hichi. Lakini pia mbolea inaweza ikatumika, mbolea ambayo ni halisia ama tunasema ambayo kimsingi udongo unakuwa umekwisha changanyikana na mbolea ya asili, hasa hasa udongo ule ambao unakuwa na rangi nyeusi, huu unafaa zaidi. Lakini pia ni vizuri kuweza kujihakikishia kwamba udongo ama shamba ambalo utakuwa umeliandaa basi linakuwa na udongo ambao haujatumika sana kiasi cha kwamba labda asili ya mbolea itakuwa imeisha ama kutakuwa hakuna chachu yote ya mbolea. Tukiangalia katika kipengele cha shamba pamoja na uandaaji wake ni kwamba shamba linatakiwa liweze kuandaliwa kwa mazingira mawili tofauti. Unaweza ukalima shamba lako kawaida ama tunasema sansa, kama mvua ziko ni za kiasi ama tunasema maji ni ya kiasi. Lakini pia kama labda maji ni mengi sana ama tunasema mvua ni nyingi sana, ni vizuri ukaweza kuandaa kwa mfumo wa matuta ambayo yatatusaidia kuweza kupunguza mbegu yetu ama shina letu kuweza kuzungukwa sana na maji mengi kiasi cha kwamba pengine linaweza ikasababisha zao letu kuharibika ama shina hilo kuweza kuoza kwa sababu ya maji kuweza kuzidi. Lakini pia tukiangalia kwenye upande wa shamba, usafi inatakiwa uweze kuwa ni mkubwa sana, hasa hasa kwa zao hili, kwa ajili ya kuweza kuepusha wadudu pamoja na mazingira hatarishi ambayo kimsingi yanaweza yakaharibu zao letu hili la matango. Kwa hiyo hakikisha unaondoa magugu yote, lakini pia na uchafu wote ambao kimsingi unaweza ukawa umezunguka shamba. Lakini pia hakikisha unatengeneza vizuri mazingira haya ya shamba kwa kuondoa mawe mawe, changarawe ambazo kimsingi zinaweza zikawa zimezidi, na udongo ambao unatakiwa uwepo basi ni udongo ule tifutifu ama laini ambao kimsingi unawezesha kuweza Kuotesha ama kupanda mbegu zetu kiurahisi. Tukija kwenye kipengele cha mbegu, makadirio huwa yanaanzia kilo 3 kwa hekta ambayo inakuwa ni hekta moja. Lakini tukija kuangalia kwenye upande wa mashimo ambayo inatakiwa uweze kufukia mbegu yako, ya kupaswa uweze kuachia nafasi ya kuanzia mita 1.5 hadi mita 2.5 kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine, na hii ni kimstari ama tunasema kimatuta. Mfano kama ni mstari labda kwa sansa ama kilimo cha kawaida, basi utakuwa unaangalia mstari wa kwanza uko hivi, mstari wa pili unafuatia hapa. Ina maana uweze kuachia nafasi hii ya 1.5 mita hadi 2.5 mita, na utapima. Inaweza ikawa kwa kutumia rula ndefu ambazo zinaweza zikawa zinatumika hata mashuleni katika ubao, ama licha ya hivyo unaweza ukawa umeshapima uzi maalum ama kitu maalum ambacho kina urefu wa mita hizo ili kuweza kusaidia kurahisisha upimaji wako. Lakini pia
Kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine.
inatakiwa uweze kuachia urefu wa sentimita 60 hadi sentimita 90, na tunaposema sentimita 60 ina maana ni sawasawa na urefu wa rula ya kupigia mstari katika madaftari ziunganishwe mara mbili. Yani inamaanisha unapima rula mara ya kwanza na mara ya pili unapata urefu huu. Lakini tukienda kwenye sentimita 90 ina maana unapima hivyo mara tatu, kwa hiyo inakuwa imekamilika sentimita 90. Lakini pia mbegu inatakiwa ziweze kufukiwa kuanzia 3 katika kila shimo. Ina maana mbegu usipunguze, usiweke chini ya 3, inatakiwa uweze kufukia kuanzia mbegu 3 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kama kuna mbegu nyingine labda zitaharibika, basi nyingine ziwe zina uwezo wa kuota ama kustahimili. Lakini licha ya hivyo, kama labda itatokea kuna shida katika mbegu, basi iwepo ambayo inaweza ikafanya replacement ama inaweza ikaota kwa ajili ya kuweza kuhakikisha usalama ya kwamba tunapata mazao ambayo ni stahiki kulingana na kilimo chetu ambacho tutakuwa tumekifanya cha ukisasa zaidi. Lakini pia tukija kwenye upande wa mbolea, basi mbolea inatakiwa iweze kuongezwa wakati ambao ndo shamba linaandaliwa katika udongo. Ina maana wakati ambapo unaandaa shamba lako, pengine ndo unafanya kilimo kile, basi inatakiwa uweze kumwaga mbolea. Na mbolea ambayo unaweza ukaitumia ni mbolea ambayo inakuwa ina madini ya phosphorus, ambayo wakati wa kufukia mbegu basi utatumia hii kupandia, ama tunasema utaanzia hii wakati unafukia mbegu zako shambani. Lakini pia unaweza ukawa na mfuko ambao ni wa kilo 50 wa mbolea hii. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutumia nusu kilo 25. Na baada ya kuweza kufukia mbegu zako ni kwamba kile kiasi cha kilo 25 nyingine ambazo zimebaki, ama tunasema nusu ambayo imebaki ya mbolea, baada ya siku 30 utakuja tena utaweka tena hiyo mbolea baada ya mbegu yetu kuweza kuota ama kuweza kujitokeza. Kwa hiyo ukishafukia mbegu zako baada tena ya siku 30 ni kwamba utakuja utaweka nusu ambayo imebakia katika shamba lako. Lakini pia mifumo ya umwagiliaji inaweza ikatumika tena. Hii inapendeza zaidi ama ni mizuri zaidi kwa sababu inawezesha zao letu kuweza kuwa na katika hali ambayo inastahimili, ama tunasema katika hali ambayo inakuwa ni nzuri, udongo unakuwa na unyevunyevu wa kutosha, ama tunasema udongo unakuwa na ubichi ubichi ambao kimsingi unatakiwa uweze kudumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama unatumia mfumo labda wa drip ama umeweza kuweka mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya drip, hakikisha drip hizo zinamwaga kuanzia lita 3 hadi lita 4 kwa lisali moja. Ina maana matone ambayo yatakuwa yanaanguka basi yaweze kutimia lita 3 hadi lita 4 kwa lisali moja. Lakini pia licha ya hivyo, kuna changamoto ya magonjwa inaweza ikajitokeza katika zao letu. Hakikisha kwamba basi unatumia dawa maalum ambazo kimsingi zinaweza zikawa zinapatikana katika maduka maalum ya kilimo. Lakini licha ya hivyo, unaweza ukatumia majani ambayo yanajulikana kama vile majani ya mwarobaini ama majani yale ya mkuyu, kwa sababu haya yana asili fulani hivi ya kuweza kupambana na vimelea ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vya magonjwa ama wadudu ambao ni hatarishi. Kwa hiyo kutokana na chachu ambazo zinapatikana katika majani ya hii miti mwarobaini pamoja na mkuyu, hii inakuwezesha sana kuweza kuzuia haya magonjwa, lakini pia ni kiambato ambacho ni asilia kabisa. Kwa hiyo inakuwa haiathiri pia hata zao letu hili la tango hasa likiwa shambani. Lakini tukiangalia upande wa uvunaji ni siku 40 hadi 45 ndipo unaweza ukavuna zao hili la tango.
Na haichukui muda sana, lakini inatakiwa uweze kuzingatia na kuwa makini. Uwe unavuna katika hali ya kuzingatia pia na soko, usije ukakimbilia kuvuna kwa kasi sana, kitu ambacho kikasababisha zao letu hili kwenda kuharibika likiwa store. Kwa hiyo hakikisha unavuna ndani ya muda ambao una uhakika na soko, yani soko lake lipo ama kuna uhitaji mkubwa, ndipo unafanya mavuno. Na mavuno unaweza ukavuna mara 8 hadi mara 10 kwa msimu ambao pengine utakuwa ndio unaendelea na uvunaji, na hii ni kwa hekari ama tunasema kwa kipindi ambacho unaendelea kufanya biashara hii ya zao hili la matango. Kwa hiyo kwa mavuno 8 hadi 10, haya ni mavuno ambayo yanakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuzingatia na kuwa makini katika hali ya kuangalia na soko pia. Lakini pia ni vizuri usichelewe sana, kwa sababu ukichelewa sana kunaweza kukawa kuna changamoto, pengine zao hili likaweza kuharibika, ama tunasema kuta pengine umeliacha sana shambani kiasi cha kwamba likaanza kuharibikia shambani ama kuozea shambani. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini, lakini kikubwa ni kujiamini tu, kwa sababu zao hili kimsingi linatoka. Lakini pia licha ya hivyo, unaweza ukaandaa mazingira ya kuwa na wateja wengi ambao watachukua oda kwa njia ya jumla ama rejareja, ili uweze kufanikisha kuweza kulitoa zao lako haraka sana na kwa muda ambao unakuwa ni sahihi. Lakini licha ya hivyo, kabla hatujafikia mbali sana, ni kwamba ya kupaswa uweze kukumbuka ya kwamba zao hili linapokuwa tayari limekwisha ota ama tayari limekwisha anza kuonyesha dalili ya kukua, majani yake yanataka kuanza kusambaa ama kutambaa, inatakiwa uweze kuandaa mfumo ambao kimsingi pengine inaweza ikawa ni kuweka miti ambayo itasaidia zao hili kuweza kutambalia ama tunasema kusimamia, ama unaweza ukaweka mfumo wa wavu ambao kimsingi zao hili pindi ambapo linatambaa basi likawa linajishikiza kwenye zile wavu. Usiliache lisambae chini. Kuna wengine huwa wanaacha linasambaa chini. Likiwa linasambaa chini ni kwamba kunakuwa na changamoto kidogo, hasa hasa kwa sababu tango ni tunda. Sasa chini ni kwamba kunaweza kutokea wadudu ambao kimsingi wanaweza wakashambulia zao letu, ama licha ya hivyo unaweza ukasababisha pengine haya matango kuharibika ama kuoza pindi ambapo yanakuwa yamejishikiza katika mti wake. Kwa hiyo hakikisha kwamba zao hili halisambai chini ama halitambalii chini, bali weka mifumo, tengeneza mifumo ambayo itakuwa inasaidia zao hili kuweza kubembea. Yani inamaanisha kwamba pengine kama ni cage maalum ama pengine labda ni miti umetumia, basi zao hili liwe linaweza kutambalia humo kwa ajili ya kuepusha uharibikaji wa matunda yetu ama mazao ambayo kimsingi tunaweza tukayapata katika zao hili. Lakini licha ya hivyo, kwa ajili pia ya kuhakikisha tunapata mazao mengi, kwa sababu yakilundamana ama yakiwa yamekusanyana sehemu moja ama yakawa yametambaa hovyo vibaya, ni kwamba kunaweza pia kukawa na changamoto ya kupata mazao mengi. Lakini pia hakikisha kabisa kwamba sehemu hiyo inakuwa ni sehemu ya wazi, yani jua linakuwa lina uwezo wa kupita, kwa sababu inatakiwa eneo hilo lisiwe na kivuli sana. Jua liwepo la kutosha kwa ajili ya kuhakikisha zao letu linapata mwangaza wa kutosha. Lakini pia katika hatua za ukuaji, basi jua ni la muhimu sana. Lakini pia jua hilo lisiwe ni kali sana kupitiliza kiasi cha kwamba pengine likaweza kukausha zao letu ama kukausha mimea ambayo inakuwa tayari ndio inaanza kuota pindi ambapo unakuwa umefukia mbegu kwa muda fulani. Nikushukuru sana, sina la ziada, najua umejifunza kitu. Unaweza ukacomment kama utakuwa na swali lolote, lakini pia kama utakuwa na haja yoyote ya kufahamu kitu kuhusiana na zao hili, basi hakikisha una comment hapo chini katika sehemu maalum ya kucomment. Lakini pia unaweza ukashare, ukalike, ukasubscribe kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo mengi pia ambayo yanahusiana na mazingira haya ya kilimo. Niseme sina la ziada. Bye bye, tukutane katika segment nyingine ambayo itakuwa nzuri zaidi.